Oda walizonazo ni feki.
Baraza Kuu la Kiislamu SUPKEM wakiongozwa na naibu mwenyekiti Sheikh Muhdhar Khitami ameweka wazi mzozo unaoendelea katika baraza hilo. Kulingana na Khitami, amesema kwamba Yusuf Zibo alitolewa mamlakani kama mwenyekiti miaka 5 iliyopita na wanachama wa baraza hilo. Hii ni baada ya Yusuf Zibo kufika makao makuu kutetea wadhifa kama kiongozi wa baraza la SUPKEM.
Nzibo alitolewa miaka 5 iliyopita na sababu na members wenyewe wa Kenya nzima, akapeleka kesi kotini, atashindwa kotini, akaiomba koti kwamba atasikizana na sisi. Akaja akasema, bwana, sisi ni Waislamu, mimi sitaki tena kesi. Tukaja tukaa pamoja, tukasign arbitration kutoka kotini, na hii hapa ndio arbitration report, na hizi hapa ni saini za mawakili wake na yeye mwenyewe na sisi.
Huyu huyu tulimpeleka mahakamani ndani ya miaka 4, na koti hii hii ikahukumu, ikatoa ruling, na mwisho wa siku Hassan Ole Naado ikawa ndiyo mwenyekiti tambulika kisheria. Wao wachukue mabango, waandamane, wakeshe ofisi, lakini at the end of the day Hassan Ole Naado ndiye mwenyekiti tambulika wa Baraza Kuu la Waislamu nchini Kenya. Atabaki kuwa yeye, ataendelea kuwa yeye mpaka ile siku tutakwenda kikatiba kwa uchaguzi. Sasa kama wana nafasi waje kwa uchaguzi, then baadaye Yusuf Zibo achaguliwe kama mwenyekiti, lakini saa hizi wapeane nafasi.
Vile vile Hamisi Akbar Mwaguzo ambaye kwamba ni mratibu wa kanda ya Pwani amemwomba Yusuf kufata sheria za baraza hilo, na endapo anahisi kuna ukiukaji sheria na makubaliano basi afate mkono wa sheria na wala sio kuleta utatanishi wa aina yoyote katika baraza hilo.
Kwa twamuomba wale ambao wanampeleka vibaya, wanaharibu heshima yake, wanaharibu ile busara yake, na pia anaonekana kama kwamba yeye hakuwa msomi katika nyadhifa ambayo alikuwa anawakilisha serikali ya Kenya kule Saudia. Na tuko na video, tuko na photos, tuko na hii ushahidi wa uko hapa. Sasa jamani, twajiuliza, je, kuna kizungumkuti gani chengine isipokuwa kuna wachache ambao wanataka kuchukua baraza kwa maslahi ya kibinafsi na ule ufisadi waliokuwa nao wanataka kuuendeleza, na nafasi hiyo hamna.
Twamwambia atuoneshe oda. Sisi tunazo oda hapa kuweka ofisini, tunazo. Yeye atoe oda ya kuwa yeye ndiye chairman, arudi kotini. Sisi tunazo vitu kamili. Registrar ameleta utata, amekwenda kumpa form H ya 2017. Form H ni return ya 2017 kwamba yeye alikuwa chairman. Ni kweli, lakini mbona hakutoa form H ya 2018, ya 2019, ya 2020, ya 2021, ya 2023? Ziko wapi fomu hizo?
Aidha pia wamemwomba mwanasheria mkuu Justin Muturi kuingilia kati swala hili ili waweze kupata suluhu ya kudumu, huku wakisisitiza kwamba Yusuf Zibo sio mwanachama wa Baraza Kuu la Kiislamu SUPKEM.
Serikali kupitia Mahakama Kuu wanaelewa wanafanya kitu gani, na siku zote ikiwa unataka haki ufanye nini? Nenda kotini. Ikiwa kweli wewe ni mkweli na unaona unadhulumiwa ama unadhulumika, mahali pa kupata haki ni mahakamani.
Sema nyinyi mwangalia tarehe ya Januari, Kwamba yeye ndio chairman. Ule ni ukoni, ile ni form H ya 2017, si form H ya 2023. Tumwambia Attorney General amtukulie hatua registrar kwa kuleta suhi tafahum kubwa sana ambayo kwamba yaweza kuleta umwagaji wa damu. Hawawezi kuchukua ofisi ikiwa kuna ofisi kuna watu. Polisi wamepewa oda yetu, wanayo. Wamekwenda polisi ambia nipeni na nyinyi oda yenu ambayo kwamba nyinyi ndio hawana. Oda walizonazo ni feki. Kwa hivyo haya yote ni kwa kuwa hawana msimamo na wao si members wa SUPKEM. Nzibo si member wa SUPKEM. Lile shirika lake alokuwa nalo yeye pia si member wa SUPKEM. Wale alofuatana nao wote si members wa SUPKEM. SUPKEM ina members katika kila county na kuna affiliation forms na memberships iko.
So wakija kupiga kelele wanapiga kelele kama nani? Sababu they are no longer members wa baraza.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa Mombasa, langu jina Farida Ali.